Moja kati ya habari ambazo zina make headline kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni LAVALAVA kuweza kuondoka kwenye record label kubwa kabisa ya WCB. Hapa namaanisha Wasafi. Lakini kwa LAVALAVA imekuwa tofauti kidogo kwa sababu kuna sababu ambazo zimemfanya LAVALAVA aweze kuondoka WCB Wasafi. Kwa LAVALAVA iko tofauti na wengine. Harmonize alivyoondoka alitaka yeye kuondoka, Rayvanny alitaka yeye kuondoka, Mbosso alitaka yeye kuondoka, lakini wote walitakiwa kulipa, ingawa Mbosso alisamehewa kulipa kiasi kikubwa sana cha fedha. Lakini kwa record label ya Wasafi kwa mara ya kwanza wao ndo wanamvunjia mkataba msanii. Hapa anamaanisha LAVALAVA ameweza kuvunjiwa mkataba rasmi kabisa na record label kubwa ya Wasafi, ama unaweza kuita WCB. WCB kirefu chake maana yake ni Wasafi Classic Baby. Lakini kwanza kabla sijakuletea sababu za record label ya Wasafi kuweza kumvunjia mkataba LAVALAVA, kama bado hujajiunga na familia ya Bongo Complex, tafadhali naomba uweze kusubscribe na kuomba sana uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. E bwana, Baba Levo tunamchukulia kama mtu fulani hivi ambaye ni lopolopo, ambaye yeye sasa hivi anajiita mtoto wa Diamond Platnumz alimaarufu kama Fundi Majumba. Ameweza kufunguka mengi sana kwenye exclusive interview ya Bongo Complex, huku akisema LAVALAVA kinachomuondoa Wasafi ni kutokujituma zaidi. Yani Diamond amefanya juu chini, lakini dogo kama vile nyota haing'ai. Yani record label ya Wasafi kuendelea kubaki na LAVALAVA ni kama kupata hasara tu. Design fulani dogo kama anakula mshahara mwingi, lakini kipato kinachoingia kutokana na mziki wake kimekuwa kidogo. Official Baba Levo ameweza kusema thank you, safari njema mdogo wangu, una kipaji kikubwa sana na Watanzania watakuwa mashahidi kwa namna ambavyo mzee wangu Lukuga. Sasa huyo Lukuga ni Diamond Platnumz akikupigania kipaji chako kibadilike kuwa pesa, kufanya kila namna ikiwemo kushirikiana na wewe kwenye nyimbo nyingi mno. Umekuwa sasa, ni vyema kujitegemea ili uwape nafasi wadogo zako. E bwana, haya ilikuwa ni maneno ya Official Baba Levo alivyokuwa kwenye exclusive interview ambayo iliweza kufanywa na waandishi wa habari na akathibitisha hivyo kupitia mtandao wake wa Instagram. Lakini sababu za chini ya kapeti kabisa Baba Levo alivyoweza kuchombeza ni kwamba WCB kuendelea kubaki na LAVALAVA dogo haendani na kasi ya WCB. Tumeweza kuona amesainiwa kabla ya mwanadada Zuchu na ameweza kufanya zaidi ya nyimbo 5 na Diamond Platnumz, lakini nyimbo zimekuwa kama haziendi sana. Anatoa hiti lakini unaambiwa dogo amekosa ule mvuto wa kuendana na kasi ya Wasafi. D-Voice amekuja juzi tu Wasafi, design fulani kama nyota imeng'aa. Pengine labda dogo akiendelea kubaki Wasafi anazidi kuboteka, ndio maana wakamuita chini wakakaa naye. Ikumbuka kama msanii yoyote anayesaini mkataba WCB huwa anasaini mkataba wa miaka 10. Sasa unaambiwa LAVALAVA yeye hajamaliza bado. Mtu wa kwanza kusaini mkataba WCB alikuwa Harmonize. Alisaini mkataba huo 2015, lakini alitakiwa kumaliza mkataba wake huo